Kuhusu agano la utumishi. Amua kufanya agano la kumtumikia Mungu wakati ukiwa na nguvu. Amen. Na naomba kwa dakika moja funika macho ujiombee kwenye hii session ya mwisho. Hata kama kuna kitu akikutokea kwenye session zote kuhusiana na utumishi wako, basi muda huu kitokee. Jiombee tu kwa kumaanisha, kila mmoja aombe. Jiombee wewe mwenyewe. Mwambie Mungu, leo unitazame kwa jicho lako, hasa eneo la utumishi. Na kama ndani yako una utumishi, mwambie Mungu, sitaki kuwa mtumishi wa kawaida. Sitaki kuwa mtumishi wa kawaida. Nataka niingie kwa wachache ambao ulisema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Niwe mmoja wao wachache. Kupitia neno lako na nguvu zako unisaidie leo. Mwambie Mungu, ninakuamini kwa mguso wako leo. Ninakuamini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakuamini kwa mafuta ya utumishi. Ninakuamini kwa neema ya kutumika kwa usahihi, na ninakuhitaji. Ondoa ile hali ya kujiamini kama mtumishi, hali ya kumwamini na kumtegemea Mungu. Mwambie Mungu, ninakutegemea kwenye maisha yangu ya utumishi. Na leo kile ambacho umekusudia kwa ajili yangu, hatua ambayo umekusudia kunipa unipatie. Utumishi pia una levels. Kuna hatua ya kwanza, Mungu anampandisha tena hatua nyingine, na tunapanda hatua nyingine. Mwambie Mungu, leo iwe ni siku yangu ya kupanda hatua. Ninapoondoka kwenye kongamano hili, niondoke nikiwa nimepiga hatua kwenye eneo la utumishi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mungu, shukuru. Asante kwa uwepo wako, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa kila ambacho unafanya na kwa kile ambacho umekusudia kufanya kwenye session hii. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu. Kipekee kabisa tunaikabidhi ibada mbele yetu mikononi mwako. Ni wewe unaweza kutuhudumia, ni wewe unaweza kutugusa na neno lako, ni wewe unaweza kutugusa na nguvu zako, ni wewe unaweza kutia alama watumishi wako hapa ambao utawatumia kwa ajili ya badiliko la dunia hii na nchi hii, kwa jina la Yesu Kristo. Unapowatia alama hao, unapoamua kuwainua hao, na mimi unikumbuke, na yule aliyemaanisha kwenye kusanyiko hili umkumbuke, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakushukuru kwa uaminifu wako, na tuko tayari sasa kwa kile ambacho umekusudia maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Tumekuwa na siku kadhaa za kujifunza somo la amua kufanya agano la kumtumikia Mungu, na kwa wale ambao wamefuatilia vizuri, tumeshasogea mahali kadhaa, na mara ya mwisho tuliangalia sifa za mtumishi wa Mungu, sifa za mtumishi wa Mungu, sifa za mtumishi wa Mungu, na tukasema lengo la kuangalia hizo sifa ni ili watokee watumishi wa Mungu wazuri. Amen. Naomba niongezee sauti kidogo ili nisitumie nguvu nyingi. Na tukasema sifa ya kwanza, mtumishi wa Mungu mzuri anajitofautisha. Eh? Na kinachotutofautisha sio vipawa na uwezo wetu wa kutumika. Kinachotofautisha ni aina ya maisha tunayoishi kama watumishi. Tabia itakutofautisha, lakini na upekee wako, kutambua upekee wako. Kila mtu ni wa kipekee na ameitwa kipekee. Kila mtu ni wa kipekee na ameitwa kipekee. Baba wako, tambua upekee wako, tambua eneo lako, alafu kazana na eneo Lako. Usihangaike kushindana, usihangaike kubeza wengine. Unaweza ukajifunza kwa wengine, lakini usitoke kwenye eneo lako. Amen. Kwa sababu eneo lako ndio litakufanya kuwa wa kipekee kwenye utumishi wako. Lakini namba mbili tukasema anatumika kwa moyo mkamilifu. Na moyo mkamilifu ni nini? Nikasema moyo mkamilifu ni ile hali ya kutokuwa na hila. Hakikisha unapoenda, unatakakoenda, unapotumika chini ya mtumishi wa Mungu, nafasi ambayo Mungu amekupa, hakikisha hauna hila. Wewe wa ndani ndio wewe wa nje. Rekebisha kabisa hilo, kusiwe na hila. Lakini pia moyo mkamilifu ni utayari, ile hali ya utayari wa moyoni. Na moyo mkamilifu ni ile motive ya ndani pia, ile kwa nini unafanya jambo, kwa nini, ile hakikisha iko sawa sawa. Moyo mkamilifu pia ni ile hali ya kumpenda Mungu anapofanya, kumpenda Mungu, kupenda ufalme wa Mungu na kupenda. Na kwenye kipindi kilichopita tu, kuna nyingine nitakuwa tu nazitaja haraka, alafu kuna baadhi nitakuwa naweka msisitizo kidogo. Sifa ya tatu ya mtumishi wa Mungu, yale maombi ya moyo unaweza ukaendelea nayo, yafanye kuwa prayer point yako, sawa? Yafanye kuwa maombi yako ya kila siku. Moyo ukikaa sawa, vitu vingi vitakaa sawa. Sifa ya tatu ni mtumishi wa Mungu mzuri ni mwelekevu. Mwelekevu. Mwelekevu maana yake anayeelekezeka, anayeelekezeka, anayeonyeka na kuelekezeka. Kama hauonyeki, hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu mzuri. Kama hauelekezeki, hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu mzuri. Na sio tu mtumishi wa Mungu. Ukigundua mtu anakuchumbia alafu haonyeki, haelekezeki, yaani anasema mimi hata aje baba yangu, mimi ni mtu mwenye misimamo, mimi hakuna mtu anaweza kunibadilisha. Kimbia hilo shimo, hilo shimo. Maana yake kuna kesi utakutana nazo hata aje baba yake. Mwanaume ameweka msimamo, yaani anaga mtu anaweza kumwelekeza, anaga mtu anaweza kumuonya, hakuna mtu anaweza kumuita kwa jina lake, kila mtu anamuita kwa heshima. Yaani kama kila mtu anakuita mtumishi, kila mtu, ni rahisi kupotea. Lazima wewe kuna mtu anakuita wewe Francis, nakutaka hapa leo jioni, alafu bado unaweza kwenda leo jioni, au kama niko mbali baba, niko mbali, lakini nitahakikisha ninakuja. Lazima kuwe na mtu ambaye aniiti kwa title na ninaweza kumsikiliza. Kama huna mtu aina hiyo, kuna mahali utakwama. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hauna mtu ambaye anaweza kukuonya. Yaani kila mtu anajua unakosea na kila mtu anaogopa kukwambia. Hamna hata mtu anasema ukienda ukamwambia fulani atafikisha ujumbe na huyo mtu atapokea ujumbe. Hakuna mtu aina hiyo. Maana yake kuna mahali utakwama kwenye utumishi wako. Kwa sababu sifa mojawapo ya mtumishi wa Mungu mzuri, anaonyeka, anaelekezeka. Kama kila ukionywa unasusa, huwezi utumishi. Unajua wale hata kwenye uimbaji tu akirekebishwa hapa hapa umeimba vibaya, itabidi usiimbe wewe, aimbe fulani. Mazoezi yajayo ana aji na kwaya yao ana kwaya yao. Anasema na praise yao naacha. Praise yao sio ya Mungu, ni yao. Kama uonyeki utakwama mahali. Lazima uwape watu nafasi ya kukurekebisha na kukuonya kama mtumishi wa Mungu. Na watu wakiona hauwapi hao nafasi watakuacha. Watakuacha. Unajua kuna wanaume mke wake hana nafasi ya kumrekebisha namna alivyojiposition. Yaani hata mke wake aone kuna kitu hakiko sawa, mama watu tu anakuwa mpole, anatulia. Na unajua ukiona mwanamke akurekebishi kabisa, hey, jiulize mara mbili, kwa sababu wamama wanaonaga mapungufu. Yaani hapa unaona mimi nilivyovaa, Wewe nikikupa unielezee utasema tu alikuwa amevaa tu hapa, lakini mpe mdada akuelezee. Anasema ile shati akuwekea vizuri ile. Kuna mahali amekosea, yani angevaa hivi, unaona zile rangi. Mimi ndo maana nishajitoa kwenye zoezi la kuandaa nguo, kwa sababu wewe mwenyewe utajipanga, umechagua hapa, akwambia hii ina usukuma mwingi sana. Ambia mimi nishajitoa, yani wewe nipe hata gunia, mimi nitavaa nitaondoka. Wewe umeoa alafu mke wako akurekebishi chochote. Ujue kuna mahali tu umembana, sio kwamba haoni makosa, na kuna mahali utakwama. Nakwambia ukweli, utakwama kwa sababu wanawake wao wana jicho lingine ambalo mwanaume hana. Unajua wanawake hata kadada kakianza kusogea sogea na hajawahi kukaona, hajui chochote, ila utasikia mimi siku hizi mbona kama sielewi elewi. Ah, wewe bwana mawivu yako hamna. Kuna kitu amesense. Kuna kitu amesensi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwape watu nafasi ya kukurekebisha, uwe mtu anayepokea maonyo ili uwe mtumishi wa Mungu mzuri. Amen. Lakini sifa nyingine, anayemcha Mungu. Mtumishi wa Mungu mzuri ni mcha Mungu. Kumcha Mungu hasa ni maisha ya sirini. Maisha ya sirini ndio adui wa kwanza wa mtumishi wa Mungu yeyote. Maisha yake ya sirini, maisha yake nje ya madhabahu ndio adui wa mtumishi wa Mungu. Maisha yako ukiwa peke yako ni aina gani ndio adui yako utumishi wako. Maisha yako nje ya madhabahu ni aina gani ndio adui yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio maisha yako ya wazi. Hapa wazi kila mtu mtumishi mzuri. Lakini baada ya hapa, hivi unajua kuna watu akiwa anahubiri mke wake akiwa amekaa pale anaangalia. Yaani angekuwa hata anayaishi nyumbani anayoyahubiri. Nawaambia hivi, kama sijui neno litakuwa gumu, kama mke wako hajasema wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama maelfu wanasema wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna kakitu bado kana mushkeli, kuna kakitu hakajakaa sawa. Yaani mke wako anaona huyu life partner, huyu jamaa tulikutanaga tu baa tujaokoka, kaja akaokoka, sasa hivi mlokole mlokole, sasa hivi anajifanya kuhubiri hubiri. Mke ndo anaona hivyo, watu wanakuona mtumishi. Kuna mahali pana shida, maisha yako nje ya madhabahu yana shida fulani. Inawezekana asikutambue haraka kama ni mtumishi wa Mungu, hasa kama mlikutanaga kabla ya kuokoka au huko hamna utumishi, mmeishi hivyo, baadaye ukaokoka, mkaokoka wote, baadaye ukawa na wito. Inawezekana asitambue mapema, lakini Mungu pia anakuthibitisha kwa mwenza wako. Lazima kuwe na situation niseme kweli wewe mume wangu ni mtumishi. Lakini kuna watu wakimwangalia mume wake, hao washirika hao wana kazi. Lakini moja ya kitu kinafanya ni kosa maisha sahihi na safi nje ya madhabahu. Kwa mtu unasimama kama hapa hivi, alafu nikirudi nyumbani, yani ni jamaa mmoja fulani hivi korofi, lisilosikiliza ushauri, lisilosikiliza chochote, na makofi anakula. Sasa unafikia hata kuonaje mtumishi wa Mungu? Unamtia makofi. Na unaweza ukasema unayasemea haya kanisani. Wapo makanisani anakula kichapo, alafu hamna mahali anaenda kusema, anawaza sasa watamuonaje baba mtumishi. Kwa anaendelea tu kutunzia heshima, lakini yeye mwenyewe ndani anasema hamna kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa nyingine ya mtumishi wa Mungu ni kuepuka uovu kwa makusudi, kujiepusha na uovu kwa makusudi. Yaani kama wewe ni mtumishi na unataka kuwa mtumishi mzuri, jiepushe na uovu kwa makusudi. Uko kwenye grupu fulani umeona wanatumaga picha chafu, useme hili grupu tulisoma nao, nikitoka watanielewaje? Jiepushe kwa makusudi, toka kwenye hilo grupu makusudi. Wajue wewe sio mchafu, mlisoma nao mtakufa nao. Kwa Kama wanakuchafua jitoe makusudi, jiepushe. Uko na rafiki labda jinsia tofauti, lakini unaona kabisa huyu ana ajenda mbovu ya kuniangusha, jitoe kwa makusudi. Unaona haya mahusiano kwa kweli yana ajenda nyingine mbaya, jitoe kwa makusudi, hata kama alishalipa mahali, jitoe kwa makusudi. Uchumba sio ndoa. Uchumba sio, unaweza kuvunjika saa yoyote. Hata ile wanauliza jamani, uko tayari? So wakimalizaga, kuna mwenye kupinga akikosekana, wanamrudia muhusika, uko tayari? Hata muda ule we sema siko tayari, huu ni uchafu naingia, ondoka, jitoe. Uchumba sio ndoa. Acha mambo watanielewaje. Kama mahali uliko unaona unaenda shimoni, ni bora ujitoe hata kama ni dakika ya mwisho kuliko kuingia kwenye mateso. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukigundua uovu jitenge nao, jiepushe na uovu kama mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanajiepusha na uovu. Sio unaona kabisa mtu anakufata kwa nia mbaya, binti, na unasema ngoja nione atakakoishia. Atakakoishia mtaishia wote. Kuna wengine anajua kabisa kabisa huyu anaelekea wapi ubaya, lakini anasema ngoja nimuone, kana naona atakakoishia, naona baadaye anajikuta moyo umekamatika. Kwa mtumishi wa Mungu mzuri anajiepusha na nini? Uovu. Namba inayofuata, mtumishi wa Mungu mzuri ni mfuasi mzuri. Mtumishi wa Mungu mzuri ni mfuasi mzuri. Hesabu 11:28 anasema Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Akajibu akasema, e Bwana wangu Musa wakataza. We ni mtumishi wa nani? We ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu wa nani sasa? Kwa sababu hapa anasema Yoshua mwana wa Nuni. Wote tunajua Yoshua ni mtumishi wa Mungu. Lakini Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa, we ni mtumishi wa nani? Wa Mungu wa nani? Kwa hiyo lazima, pointi yangu iko hapa, ni Hesabu 11:28. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Sawa? Kwa lazima uwe na mahali, lazima uwe mfuasi. Yoshua alikuwa anafuata nani? Musa. Naeleweka watu wa Mungu? Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu mzuri kama sio mfuasi mzuri. Kama huna wa kumfuata, huna baba, huna mlezi, nani anakulea kiroho? Nani anakuchunga wewe? Waimbaji mpo? Nani anakuchunga? Na sasa hivi unamuita baba na ndio anakulea. Ukikua wewe utabaki kwenu. Kwa sababu wengi akishakuwa tu anabadilisha baba. Anaona yule wa kijijini anatafuta wa mjini mjini. Hapo ameshakuwa anayechangamka changamka hivi. Hana mlezi, hana baba. Na ndio maana anguko lao linakuwa kubwa wengi, kwa sababu hawana mahali wanachungwa. Nani anakuchunga? Nani unamfuata nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila ambaye anataka kufanikiwa kwenye utumishi lazima awe na mtu juu anayemfuata. Lakini lazima awe na watu ambao wananoana naye. Chuma unoa chuma. Yaani lazima uwe na watu ambao ukienda ukakaa nao, yaani namna anavyoomba unajisikia na wewe kuomba zaidi. Mkielezeana mifungo unasikia na mimi natakiwa niongeze. Anavyompenda Mungu unasikia na wewe uongeze. Alivyo na bidii unasikia na wewe uongeze bidii. Mtu aina hiyo. Lakini unashangaa wewe ukienda una kamoto, una mtu ambaye anakazima kabisa. Huwezi fanikiwa. Kwa hiyo lazima uwe na mtu aliye juu yako unayemfuata. Lazima uwe na watu ambao ukikaa nao ukisikia kama nguvu zinapungua unaenda tu tufanye maombi pamoja. Ukija mkaomba naye siku mbili siku tatu, moto umewaka tena. Hivyo lazima uwe na watu wa aina hiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe na watu wa aina hiyo.
Uwe mfuasi. Yesu alikuwa mfuasi. Yesu tunamfuata alikuwa mfuasi. Unaona, Yesu anaitwa Rabi. Rabi ni mwalimu ambaye amefuzu ufuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siwezi kueleza sana kwa sababu ya muda, lakini Rabi ni mwalimu ambaye amefuzu ufuasi. Lakini pia unaona Yesu alitambulishwa huduma yake na Yohana. Kwa Yesu alikuwa mfuasi wa Yohana pia, kwa sababu Yohana alikuwa anajulikana nchi yote, alafu Yesu anaingia kuanza huduma hajulikani. Yohana anamtangaza Yesu, anasema mimi nilikuwa mnafikiri nina nguvu, huyu ana nguvu kuliko mimi. Kwa kama tukiongea kwa lugha ya sasa, jaribu kufikiria mtu ambaye anajulikana nchi nzima, anafanya kazi ya Mungu, anaheshimika nchi nzima, alafu watu wote wanamheshimu yeye ni mtumishi wa Mungu mzuri mwenye nguvu, alafu anamchukua kijana anasema, mlikuwa mnafikiri mimi ni mtumishi, huyu sasa ninayewaletea ndio mtumishi. Nini kitatokea? Wale waliokuwa wanamfuata wote wataanza pia kumfuatilia huyu. Kwa kama ana akaunti za Facebook, YouTube, sijui wapi, ghafla followers wataongezeka kwake. Ndicho alichofanya Yohana kwa Yesu. Lakini hakufanya vile kama Yesu asingekuwa amekubali kunyenyekea chini yake. Ndio maana Yohana anakataa kumbatiza kwa sababu anajua alichobeba, lakini Yesu anasema imetupasa kutimiza haki yote. Lakini leo hii mtu akiona tu anaweza kuhubiri, anajiona kama anaweza kuhubiri kuliko mchungaji wake, hataki tena kunyenyekea chini ya mchungaji wake. Kuna mtu mmoja alisema, ukiona ninafanya kazi kubwa ukazilinganisha na za baba yangu ukaona ni kubwa kuliko za baba yangu, mimi sio mkubwa kuliko baba yangu, mimi ni mkubwa kwa sababu ya baba yangu. Lakini kuna watu wanajipima na baba yake, anasema nimemzidi yule. Wewe hujamzidi, isipokuwa umefika hapo kwa sababu yake. Wewe ni mkubwa kwa sababu ya baba yako na sio mkubwa kuliko baba yako. Kwa mfano, una baba wa kijijini hajasoma, wewe ukasoma mpaka umefika chuo kikuu na degree ukapata PhD. Umekuwa mkubwa kuliko baba yako, ila umepata kile kwa sababu ya nani? Baba yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mfuasi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa na mfuasi, wanamfuata Yesu. Paulo alikuwa ni mfuasi wa Anania na Gamalieli. Timotheo alikuwa ni mfuasi wa Paulo. Musa, pamoja na kwamba Mungu anazungumza naye live, alikuwa ni mfuasi wa Yethro. Bwana asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu. Elisha alikuwa mfuasi wa Eliya. Kwa mtumishi wa Mungu mzuri ni mfuasi mzuri. Kwa nini kufuata? Tunafuata ili kuwa kuna vitu ambavyo hutavipata mwenyewe, unahitaji mtu ambaye tayari alishatengeneza barabara, au ukivipata mwenyewe utavipata kwa nguvu nyingi, wakati kuna mwingine ukimfuata vizuri anaweza akaviachilia kwako kwa wepesi. Amen. Biblia inasema mnifuate nami nitawafanya kuwa mtu fulani. Na huo mfumo wa ufuasi uko mpaka serikalini. Hakuna rais ambaye hajatengenezwa na mwanasiasa mwingine ambaye alikuwa juu yake mpaka akaja kuwa rais. Na kila rais ana mtu ambaye anamsikiliza, na huyo mtu sio rais, lakini ikitokea wameshindwa kabisa shauri, kuna mtu anaweza akaambiwa, akamuita au akaenda kuongea naye na yule akamsikiliza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kufanikiwa bila kuzingatia ili eneo vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Angalizo katika ufuasi. Ninaenda haraka kwa sababu hamna muda kabisa. Angalizo katika ufuasi. Angalizo katika ufuasi. Unaweza ukamzidi baba yako au mchungaji wako vipawa, lakini huwezi kumwondoa kwenye nafasi. Hakikisha unamheshimu. Kwa usije ukafikiri ni kitu cha ajabu kumzidi baba yako vipawa. Kama vile tu unaweza ukamzidi baba yako elimu aliyekuzaa, lakini haimfanyi asiwe baba yako au muondoi kwenye nafasi yake. Kwa hakikisha unampa heshima yake yote na unakuwa mnyenyekevu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kile ulichonacho ni kwa sababu yake pia. Lakini namba mbili, angalizo la pili tunapofuata watu. Angalizo la kwanza nimesema unaweza kabisa ukamzidi vipawa, kuhubiri, kufundisha na nini. Unaweza kama kuna kuzidiana kwanza. Kama unafikiri unamzidi, inawezekana ukazidi. Lakini ufalme wa Mungu si wa mashindano, hamnaga kuzidiana. Hamnaga kuzidiana tukienda kwa uhalisia. Ni kila mtu anafanya tu kwa nafasi yake. Ni kama miguu iseme mimi namzidi macho kusikia, kutembea. Kuna sababu hata ya kulinganisha. Kwa sababu miguu kazi yake ni kutembea. Kwa hiyo ikianza kutembea itatembea vizuri. Macho kazi yake sio kutembea. Na macho yatasema mimi namzidi miguu kuona. Kama hataki msaada wangu mimi nafumba. Afu atembee aone kama atafika anakoenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya nini? Unamheshimu. Angalizo la pili katika ufuasi, usimfuate kama ameacha kumfuata Kristo. Usimfuate kama ameacha kumfuata Kristo, lakini usimkosee heshima. Endelea kumheshimu, usimtangaze. Ah, yule hamna kitu siku, hamna Yesu pale, si ndio tulikuwa naye karibu sile, hamna kitu pale. We kama umegundua kwamba ameacha kumfuata Kristo, Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Yesu. Kwa akiacha kumfuata Yesu, usiendelee kumfuata, lakini usimkosee heshima. Unaweza ukaachana na mtu kwa heshima na ukaendelea kumheshimu na usiendelee kumtangaza. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Angalizo la tatu, hakikisha unatunza kile cha kiroho kilichokuunganisha naye. Hakikisha unatunza kile cha kiroho, una maintain ile spiritual level, kile cha kiroho kilichokuunganisha naye. Cha kwanza ambacho kinatuunganisha na watumishi wa Mungu tunaowafuata, sio ana sura gani, sio ana hela, sio anajali sana. Kuna kitu cha kiroho kilikuunganisha. Ulisikia ujumbe wake, alikuhubiria. Kuna kitu cha kiroho ndio kilikufanya ujiweke chini yake, si ndio watu wa Mungu? Kwa hiyo usije ukapoteza cha kiroho. Mwanzo ni kitu cha kiroho kinakuunganisha, lakini huyu mtu ambaye unaamua kumfuata ni mtu pia ambaye ana mwili na nafsi, japo ulivutwa na kitu cha kiroho. Kwa shida inayotokea ni kwamba ukishaanza kuwa karibu na huyu mtu aliyevutwa na kitu chake cha kiroho, utaanza kuona vitu vingine vya mwilini na vya kwenye nafsi. Wengi huwa wanaanza kutoka kwenye mkazo, ndio kwa sababu tu amekuwa karibu na mtumishi wa Mungu. Lakini we mtumishi handsome, hayo mambo yanatokea wapi? Yanatokea wapi hayo? Sasa inaweza kusiwa na shida sana, lakini wengi mpaka wanatoka kwenye focus ya kilichowapeleka. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kuhakikisha unakaa kwenye cha kiroho na usitoke kwenye cha kiroho kilichokuunganisha na huyo mtu. Amen. Ninaeleweka watu wa Mungu? Yeah. Tunza kile cha kiroho, kwa sababu nilichokuja kugundua, kile cha kiroho kisipozingatiwa connection itakata. Kwa sababu kama kilichounganisha ni cha kiroho, kisipozingatiwa alafu vikazingatiwa vingine visivyo vya kiroho, connection itakata. Umeletwa kwa mtumishi wa Mungu, kilichokuvuta ni nini? Neno, huduma ya kiroho. Lakini katika kuendelea akagundua una shida, una uhitaji, akakusapoti kifedha. Na siku nyingine tena Mungu akamtumia kukusapoti kifedha. Wengi anatoka kwenye kiroho anabaki kwenye kifedha. Mbona siku hizi anipi tena hela? Wewe ulivutwa na hela pale. Nini kilipeleka? Cha kiroho. Si bado anakuhubiria, bado anakufundisha, si bado anakusaidia kiroho? Kaa kwenye cha kiroho. Hivi vingine vyote ni vya ziada.
Wao ambao Mungu aliwapa wa kuwalea na kuwafikisha mahali, kwa sababu wametoka kwenye focus. Wakati mwingine Mungu anaweza akamruhusu mtumishi wa Mungu ambaye anakulea kufanya vitu ambavyo ni kama ni sapoti za kimwili, kifedha na nini, labda kukujali, kukutazama nyumbani na nini, lakini kuna wakati inawezekana tu Mungu alimruhusu ili akutoe kipande fulani, alafu baadaye ujisimamie mwenyewe. Sasa wengine vikikata vile, ona siku hizi amepoa, ana upendo sana, kuhubiria unasikia unaelewa. Kwa hayo mengine achana nayo, yale yalikuwa tu ni yanapita. Naeleweka watu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Lazima umaintain kile kitu cha kiroho. Unajua kwa nini watu wengi ambao wamezaliwa kwenye familia, yani kwenye familia yao kuna mtumishi, kwa nini wengi hawapokei kutoka kwa watumishi? Kwa sababu hawazingatii vya kiroho, wanavipa nguvu vile vya mwilini. Yaani watu wote wanamuona mtumishi wa Mungu, yeye anamuona kaka. Huwezi kupokea kwa kaka. Huwezi kupokea kwa kaka. Watu wote wanamuona mtumishi wa Mungu, yeye anamuona tu baba wa damu, biological father. Hupokei kwa baba wa damu. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kupokea kwa mtumishi wa Mungu, lazima uone zaidi ya kile cha kimwili. Amen. Wewe msomea andiko moja hapa. Yuda 1:1. Yuda 1:1 anasema Yuda mtumwa wa Yesu Kristo, ndugu yake Yakobo. Yuda mtumwa wa Yesu, ndugu yake Yakobo. Aya, soma Yakobo 1. Yakobo 1. Yakobo 1:1. Yakobo 1:1 anasema Yakobo mtumwa wa Yesu na mtumwa wa Mungu na wa Bwana Yesu Kristo, kwa kabila 12 walioitwa salamu. Amen. Yuda anasema Yuda mtumwa wa Yesu. Yakobo anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu. Hivi unajua Yuda na Yakobo hawa walikuwa ni kaka wa kuzaliwa na Yesu. Walikuwa ni wadogo zake Yesu na wa damu. Lakini uone Yuda anasema Yuda mdogo wake Yesu. Anasema Yuda mtumwa wa, uone Yakobo anasema Yakobo mdogo wake Yesu. Anasema Yakobo mtumwa wa Mungu na mtumwa wa Yesu. Kwa sababu huwezi kupokea kwa Yesu kama kaka wa damu, utapokea kwa Yesu kama mtumwa wake. Kwa hiyo watu walikuwa wamejitambua. Kwa hata kama una ndugu yako mtumishi wa Mungu, usije ukafikiri utapokea kutoka kwake kwa sababu ni damu moja, ni kaka yako, ni dada yako. Ni kwa sababu utatambua kile cha kiroho alicho nacho. Sasa hiki ndio huwa kitu kinapotea watu wakivutwa karibu na watumishi. Sasa yule mtumishi rafiki yangu sana yule, angalia hata kila siku tunachati naye, angalia hata jana tumechati naye. Haya. Unajizibia mwenyewe. Unajizibia. Upokei kwa rafiki yako, unapokea kwa mtumishi wa Mungu. Kwa lazima hata kama amekuvuta karibu, wewe mwenyewe jifunze kuweka mipaka na kutunza heshima ya kile alichobeba. Kwa sababu ukweli ni kwamba na yeye ni mwanadamu ambaye Mungu amemwamini akamwekea kitu. Ukiondoa, ukisahau kile cha ndani ukazingatia ya nje, hautapokea kutoka kwake. Ndio maana wengine akiombewa na mume wake ambaye ni mtumishi ambaye anaponya watu, haponi. Kwa sababu yeye hamuoni mtumishi wa Mungu. Hili life partner tu, jamaa tu huyu tunalala naye kitanda kimoja. Vitu haviendi hivyo. Vitu haviendi hivyo. Bwana asifiwe sana. Lazima kile cha Mungu kiheshimiwe. Wekeza kwenye yafuatayo. Wekeza kwenye yafuatayo ili kutumika kwa nguvu. Ili utumike kwa nguvu, wekeza kwenye yafuatayo. Kwa sababu utumishi sio tu kile unachokifanya, utumishi ni maisha yako pamoja na kile unachokifanya. Kwa hiyo ni lazima kuwekeza kwenye aina fulani ya maisha ili utumishi wetu uwe na nguvu. Namba 1, wekeza kwenye maisha matakatifu. Ili umtumikie Mungu kwa nguvu, wekeza kwenye maisha matakatifu.
Wekeza kwenye maisha matakatifu. Maandiko Warumi 1:3-4, Warumi 1:3-4. Biblia inasema Yesu alidhihirishwa katika utumishi wake kupitia Roho ya utakatifu, kupitia maisha matakatifu. Kwa hiyo utumike kwa Mungu kwa nguvu, wekeza kwenye maisha matakatifu. Waefeso 5:3, Waefeso 5:3 anasema uasherati usitajwe kwenu kamwe. Jiwekee hapo kamstari kwamba nitaishi kwa namna ambayo sitaruhusu uasherati utajwe kwangu. Amen. Lakini pia Wathesalonike wa kwanza 4:3-5, Wathesalonike wa kwanza 4:3-5, hakikisha unajua kuweza mwili wako. Unajua kuweza mwili wako. Amen. Lakini jambo la pili, ili utumike kwa nguvu, tunza maisha yako ya maombi. Yaani pamoja na kwamba unatumika, unakuwa busy na utumishi, hakikisha una maintain maisha yako matakatifu, unatunza maisha yako ya maombi. Maisha ya maombi yatakulinda dhidi ya dhambi ambazo zinaletwa na shetani, mitego ya dhambi ambayo inaletwa na shetani. Na sio tu tamaa zako, lakini shetani anaweza akamtegeshea mtumishi wa Mungu ili atende dhambi. Sio tu tamaa zake, kuna zingine kwa tamaa za mtu, za tamaa zinashughulikiwa na kudhamiria kuishi maisha matakatifu. Of course na mifungo itakudhibiti wewe, lakini unaweza kuwa umejidhibiti na kujitunza, lakini shetani anakutengenezea skendo. Yaani unaalikwa mahali, wanakupeleka lodge fulani, kumbe ina mtego ile lodge. Wanakutegeshea na mdada huko ndani na wametegeshea na kamera ili wakunase tu, hata kama usipofanya zinaa wapate tu ka evidence fulani wakasambaza. Hapo utachomoka kwa maisha ya maombi. Uwe fire. Ukiwa fire, wakitengeneza huo mtego lazima utawashughulikia wenyewe. Lakini kama mzembe mzembe kwenye maombi, mtego utakunasa. Wananchi hawataelewa. Wananchi watajua ni tukio kweli, lakini kumbe hamna tukio, limetengenezwa tu. Ndio usishadadie sana unayosikia kuhusiana na watumishi wa Mungu. Mengine yanatengenezwa kabisa. Ili fanya nini? Anajua akichafuka yule, kuna namna kanisa au mwili wa Kristo utachafuka. Kwa maombi yatakulinda na mitego ya aina hiyo, lakini maombi yataachilia nguvu. Na kama mtumishi wa Mungu, omba ukiwa na huduma, omba ukiwa huna huduma. Usiwe mtu anaomba kwa sababu ana huduma fulani. Maombi yawe ni lifestyle yako. Amen. Lakini pia jambo lingine, uwe mtu wa mifungo. Uwe mtu wa mifungo. Na vitu ni staili hii kwa sababu vinginevyo muda hautanitosha. Mtu wa mifungo na ratiba stable ya mifungo. Lakini pia ikiwezekana kwenye mifungo nenda zaidi ya kawaida. Kama unataka matokeo yasiyo ya kawaida, jifunze kufanya vitu kwa namna isiyo ya kawaida. Funga zaidi ya kawaida. Kwenye ratiba yako ya mifungo nenda zaidi ya kawaida. Namba inayofuata, ili utumike kwa nguvu, mtumishi wa Mungu mwenye nguvu ni mtu wa maarifa. Uwe mtu wa maarifa. Maarifa ya kwanza muhimu sana ni neno la Mungu. Uwe mtu wa neno. Uwe mtu wa neno, sio wa porojo, mtu wa neno. Kwenye kila unachotumika kwacho uwe umejaa neno. Madhabahu sio ya kufundisha maisha yangu binafsi. Inawezekana wakati nafundisha nikaongelea maisha yangu binafsi, lakini kimsingi sio maisha yangu binafsi. Ikitokea ninasema maisha yangu binafsi, iwe ni kwa sababu labda ya kile ambacho ninakifundisha na Roho Mtakatifu amenitaka kama mfano. Naeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo unapokuja kwenye madhabahu, kama wewe ni mtu wa madhabahu, hakikisha una neno. Kama ni mwimbaji, uwe mtu wa neno, ili usije ukatuimbia nyimbo zisizo na kichwa wala mkia, zisizoeleweka. Kuna nyimbo nyingine tu unasikia Mungu Yesu, Mungu Yesu, basi. Lakini ukiangalia huko ndani hamna lolote, hamna neno, ni Mungu Yesu, Mungu Yesu, Mungu Yesu, basi. Unaitwa wimbo wa gospel na mdundo d d d d, Wengine hadi wanatunga tungo, unajiuliza hii tungo aliitoa wapi? Shetani alioaga lini? Kwa sababu tuko live nisije akasema namwataki mwimbaji mmoja. Lakini kuna tungo nyingine unasikiliza unasema hii tungo imetokea wapi? Hakuna neno ndani. Kwa sababu mwimbaji mwenyewe sio mtu wa neno. Na niwashauri watu wa Mungu ili msije mkaimba vituko. Ukishatunga wimbo ukaandika mistari yako, kabla ya kwenda kurekodi nenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye unajua ana neno la Mungu. Muonyeshe tu mistari, ala hitaji midundo na nini, muonyeshe tu ile maneno uliyoandika. Kama ni mtu wa neno atakwambia hiki umekitoa kwenu Ushirombo. Kwa hiyo hiki rekebisha, weka hivi. Alafu chukua ile kaingize kwenye mdundo wako ili unachokileta basi kiwe na neno. Kuna mtu unakuta ameweka melody nzuri, mdundo mzuri, ili neno nasema Mungu wangu, ange maneno si angerekebisha tu kidogo, angekuja hata tukamuelezea maneno basi. Sisi hatujui kuimba lakini angalau tunajua jua neno. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo stick kwenye neno kama mtumishi wa Mungu. Lakini pia hata sisi wahubiri, hubiri neno. Unajua Biblia inasema siku za mwisho kitakachokuwa adimu ni nini? Ni neno. Maanake mtu ambaye atajipambanua na kubaki kwenye neno hawezi kushuka, ataendelea kuwa juu, kwa sababu anatoa kitu adimu. Kwa kaa kwenye neno. Inawezekana kwenye ukiwa unahubiri umejaliwa comedy fulani, usije ukatekwa na comedy. Kwa sababu leo umehubiri umechekesha sana, kesho unatafuta vichekesho, yani vichekesho vya kwenda navyo madhabahuni. Utaisha. Comedy zitaisha wakati. Ni neno tu ndio litadumu milele. Kwa ambaye atadumu, mimi angalia, sasa kusema kwa nia mbaya, lakini kuna aina fulani ya uhubiri ninaiangalia ambayo haibase kwenye neno, ina base kwenye kufurahisha watu, kwenye kuchekesha watu, ina base kwenye motivation, kufanya watu wengi waipende. Inawezekana wakati unaitoa itaonekana ina trend kila mahali, lakini nakuhakikishia linalodumu milele ni neno la Mungu. Kwa kama unataka kuendelea na kuendelea katika utumishi, zingatia neno, hubiri neno. Mungu amekupa miujiza safi, lakini baki kwenye neno la Mungu kwanza, ndipo miujiza. Mungu amekupa nguvu, deliverance vizuri, lakini kwenye neno la Mungu kitakachodumu milele ni neno la Mungu. Kwa hiyo mhubiri, mtumishi wa Mungu mzuri lazima ajae maarifa ya neno la Mungu. Of course vitabu pia na mafundisho, kusikiliza na vitu kama hivyo. Ufahamu wako ndio ukomavu wako, amen. Lakini sifa nyingine ya mtumishi wa Mungu ili awe na nguvu na matokeo ni nidhamu ya utumishi. Nidhamu, lazima udhamirie kuwa mtumishi mwenye nidhamu. Nidhamu ni kufanya kitu sahihi ambacho inawezekana usikii la kukifanya, lakini unajua ni sahihi. Hata kama ujisikii kukifanya, lakini kama ni sahihi kifanya. Kwa mfano, kuacha usingizi sio kitu unasikia raha kuacha usingizi, lakini kinahitaji nidhamu na ni kitu sahihi. Acha usingizi kwa ajili ya kazi. Kuacha chakula pia, mfungo sio kitu unafunga unasikia raha muda wote, kinahitaji kujinidhamisha. Kwa hiyo unafanya kitu ambacho usikii raha kukifanya ili upate kitu fulani unachokipenda au unachokitamani. Nidhamu ni kufanya kitu sahihi bila kujali unajisikiaje. Kwa uwe mtumishi asiyeendeshwa na hisia, anayeendeshwa na nidhamu. Nidhamu ni uendelevu wa kufanya jambo sahihi. Endelea, endelea tena, endelea tena, endelea tena. Waulize wote walioanza kazi ya Mungu, mwanzo ilikuwa ngumu, akaendelea, akaendelea. Wengine wanashuhuda, wanasema nilianza na kuhubiri viti, na akahubiri viti, na akaendelea kuhubiri viti. Baadaye akaja akawa anahubiria mke wake na watoto wake, akaendelea, akaendelea. Baadaye amekuwa na kanisa kubwa, lakini angeacha mahali asingefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nidhamu ni uendelevu. Ukishajua hili ni jambo sahihi na lina matokeo, endelea kulifanya. Ukiendelea litaleta matokeo. Nidhamu pia ni kujiwekea mipaka. Uwe ni mtumishi ambaye unajiwekea mipaka. Mipaka ya aina ya watu unaohusiana nao, mipaka hasa na ukaribu wa watu wa jinsia Tofauti. Watu wa Mungu, jinsia tofauti hazijawa designed kuweka ukaribu uliopitiliza, labda iwe ni mke na mume. Vinginevyo hauwezi kuweka positive na negative, betri chanya na negative, alafu mambo tu yawe kawaida. Haiwezekani, lazima kutatokea shoti. Kwa kama mtumishi wa Mungu, jilinde, weka mipaka kwenye jinsia tofauti, aina ya mawasiliano. Kiana kuona mawasiliano yanavuka mpaka, jiwekee mipaka yako, vitu unavyofanya, vitu unavyosikiliza na kuangalia. Bwana asifiwe sana. Na hii ni pande zote, na una ukaribu na mtumishi wa Mungu wa jinsia tofauti, unaanza kuona anavuka mipaka, useme kumbe na watumishi nao wako hivi, alafu unaendelea kujipeleka. Hamna, jitoe hapo. Wadada ni mashahidi, kuna wadada wametongozwa na wahubiri kabisa, wahubiri kabisa. Yani hapa namaliza kuhubiri hapa neno linavyoshuka hivi, alafu kumbe una namba yangu, baadaye tunaanza kuchati chati, baadaye unagundua kabisa huyu mhubiri ananitaka huyu. Alafu nao najiendeleza tu, si mtumishi, mtumishi, si mtumishi. Kuna watumishi wengine walishavurugikiwa vichwa. Ukiona anaenda kusiko, jitoe, jiepushe. Ananiombea, ananiombea tu. Kuna watu mimi nimepata kesi eti mtumishi anamwambia najisikia nikuombee huku kwenye maziwa, alafu na dada niombee mtumishi kwenye maziwa. Maombi gani? Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, sio mikono juu ya ugonjwa. Kwa hata kama unaumwa ziwa, uombei kwenye ziwa. Utaweka mikono juu ya wagonjwa, sio mikono juu ya ugonjwa. Kwa Mungu ameniambia ni ushike huo ugonjwa. Mikono juu ya wagonjwa, sio juu ya ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujiwekee mipaka. Nidhamu ni mipaka. Nguvu iko kwenye nidhamu. Nidhamu ya muda. Jiwekee nidhamu ya muda. Uwe na nidhamu kwenye muda, mtumishi wa Mungu. Nidhamu ya kulala, nidhamu ya kula, nidhamu ya fedha. Uwe na nidhamu ya hela. Mtumishi ni hela na sio za mtumishi. Hela za huduma ni hela za huduma na sio za mtumishi. Weka mstari, hii ni ya huduma, sio ya kwangu na familia yangu. Hii ni ya kwangu na familia yangu. Kuwa na mstari ulionyooka. Sio nasema mimi ndio mtumishi mwenyewe. Kwa inakuja hela ya ujenzi, unapiga, unanunulia kitimoto hela ya ujenzi. Kuwa na mstari wa hela wa kueleweka kama mtumishi wa Mungu, nidhamu ya fedha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie faida za kumtumikia Mungu. Faida za kumtumikia Mungu. Hatutumiki bure. Hatutumiki bure. Hakuna ambaye amemtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa misingi niliyoisema, alafu akajuta. Hayupo. Kwa sababu utumishi wetu sio bure. Wakati tunatumika, focus yetu ni Mungu na kile alichotuita kufanya na kukifanya kwa uaminifu. Focus yetu haiko kwenye faida, lakini ukweli ni kwamba ni lazima kila mtumishi wa Mungu ajue haki zake kama mtumishi wa Mungu, ili shetani asije akatumia kutokujua kwake na kumtesa. Unajua, moja ya namna shetani anaweza kumwataki mtu ni kupitia kutokujua. Kupitia kutokujua. Kama hujui, kwa shetani ni advantage. Kwa kama hujui haki zako, unaweza ukawa kwenye mateso kwa sababu tu haujui haki zako. Kwa ni muhimu kama mtumishi wa Mungu, na kama umeamua kabisa kutumika kwa uaminifu, ni muhimu sana ujue haki zako kama mtumishi wa Mungu mwaminifu, ili ukianza kuona adui anataka kuvuka mstari, usimchekee. Ambia hapa umeshakosea njia, hapa sio mahali pake. Amen. Zaburi 89 mstari wa 3. Zaburi 89 mstari wa 3 anasema, nimefanya agano na mteule wangu, nimemwapia Daudi mtumishi wangu, Hapo kwenye Daudi unaweza ukaweka jina lako kama umeamua kabisa kufanya agano na Mungu la utumishi. Amen. Nimemwapia Daudi mtumishi wangu. Alafu mstari wa 4 anasema wazao wako nitawafanya imara milele. Maana yake hiyo ni ahadi ya kwanza ya mtumishi wa Mungu, watoto wa mtumishi wa Mungu. Watoto wa mimi nilipoiona hii, mimi nimeshajisemea kupitia ahadi hii, sitazamii, sitegemei mtoto wangu yeyote kuchukuliwa na dunia, kuharibika. Sitazamii kupitia hii ahadi. Sasa mbona watoto watumishi wanaharibika? Ni sawa, neno la Mungu linasema wazao wako nitawafanya imara milele. Mtoto aliyefanywa imara na Mungu anaweza kuwa mvuta bangi. Basi mimi nimeikamata. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kwa mimi utanisikia nasema, yani watoto wetu bwana hawaokokaje? Wangu wataokoka. Watajazwa Roho Mtakatifu, watamtumikia Mungu. Mimi sijazalia dunia. Lakini sasa mwingine anasema mwenyewe watoto wetu bwana, si unajua watoto wa watumishi, yani mtumishi mwenyewe ndio sasa unajua watoto wetu bwana, Mungu tu awasaidie, hawaokokaje hawa. Umeshasikia story hizo za watumishi wa Mungu? Mimi hiyo huwezi sikia inatoka kinywani mwangu. Kwa sababu Biblia inasema wazao wangu watawafanya imara milele. Kwa Mungu anaweza akatunza uzao wako. Unafanya wajibu wako kuwalea, kuwaonya, kuwarekebisha, kuwafundisha neno. Na Biblia inasema mlee mtoto hataiacha hiyo njia mpaka atakapokuwa mzee. Ndio maandiko yanavyosema. Kwa hiyo ninafanya wajibu wangu, lakini ninakamata ahadi ya Mungu. Shetani anyang'anyi mtoto wangu. Unasema mtumishi una watoto wadogo, usiseme. Amekamatwa kwa maneno ya kinywa chake, na mimi nimemwamini. Kwa hiyo wafuatilie. Hakuna atakayeenda duniani. Hayupo. Nimezalia Mungu. Tena kuna wengine kabisa najua huyu achomoki, huyu ni mtumishi kama mimi. Na maandiko yanatuthibitishia hilo. Kwa hiyo unapoamua kumtumikia Mungu kwa uaminifu, usisahau ahadi ya watoto wako. Watamkie, wasemee, kaa nao waambie kwamba nyie mmeshazaliwa ukoo wa Lawi, nyie hamkwepi madhabahu nyie. Unajua ilikuwa ukizaliwa tu Lawi hauna namna. Inabidi ujifunze tu chetezo zile na nini. Hakuna namna, ukwepi. Kaa nao waambie wanangu, kama kuna kukoseaga kuzaliwa basi huku mlishakosea. Hakuna namna, shetani atawakamata. Hakuna ukahaba, hakuna ushoga, hakuna chochote cha dunia kitawashika. Sababu Biblia inasema wazao wako atawafanya imara milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa muona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Mstari wa 21, ambaye mkono wangu na mkono wangu. Haki mtumishi wa Mungu hapaswi kukatakata tamaa, mkono wa Mungu utamtia. Ni kweli kukutana na changamoto, lakini uko mkono wa Mungu wa kumtia nguvu. Mstari wa 22 anasema adui hata nea wala mwana wa uovu hatamtesa, bali nitawapenda mbele yake. Umewahi kusikia watumishi wanasema, yani nimehubiri hivi leo na nimekemea manguvu ya giza. Sijui huko nyumbani nini kitaendelea. Yani nitegemee tu vita. Yani mimi eti nahubiri hapa huku ndani yangu nasema, yani mke wangu na watoto wangu vichomi wiki nzima, kisa nimehubiri kambi wiki nzima. Sio mimi, kwa ahadi. Biblia inasema adui hatamtesa wala mwovu hatamwonea. Hiki tulichopewa watu wa Mungu ni cha pande mbili, sio upande mmoja tu unapiga adui. Hiki pia kinakulinda. Biblia inasema wala, anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na yote na nini, lakini anasema wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Kwa wakati unampiga shetani usiwe na wasiwasi eti ataenda kupiga watoto wako, kwa sababu ulichonacho kinachompigia ndio kinakulinda.
Kwa sababu anapoambia nimewapa mamlaka, nafikiri Luka 10:19, anapoambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na afu na nguvu zote za yule adui, upande wa pili anasema wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Kiingereza anasema nothing shall by any means. Maana yake hakuna chochote kwa namna yoyote kitanidhuru, eti kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani shetani atese familia yangu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. No, nimekataa. Nimekataa kuwa mshumaa. Unasaidia wengine wewe unateketea. Hapana. Mshumaa ndio unawashia wengine wanafurahia mwanga, wenyewe unaendelea kuteketea. Mimi sio mtumishi wa aina hiyo, nimekataa. Mimi sio mshumaa. Mimi sio mshumaa. Kinachowasaidia wengine kitanisaidia mimi. Ninachowafundisha wengine kitawalinda, kitanilinda mimi na watoto wangu. Na ndivyo anavyopaswa kuwa kila mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanasema adui hatamuonea, bali nitawaponda watesi wake. Sifa zingine, faida zingine za utumishi. Faida zingine za utumishi. Heshima, uaminifu. Mungu atakuheshimu, mbingu zitakuheshimu. Na mbingu zikikuheshimu, hakuna anaweza kudharau aliyeheshimiwa na Mungu. Hayupo. Ni swala la muda tu. Kama unamtumikia Mungu kwa uaminifu, ni swala la muda. Wala uhitaji kujikomba komba kwa viongozi wa siasa na serikali. Waheshimu, wape nafasi yao, lakini uhitaji kujikomba. Heshima itakuja kwa mtumishi wa Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhakikisha unamtumikia Mungu kwa uaminifu, mbingu zitakuheshimu. Tumikia Baba atamheshimu. Yohana 12 mstari wa 26. Tumikia Mungu atakuheshimu. Mungu akikuheshimu, mbingu zikikuheshimu, mifumo ya dunia itaanza kukuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mifumo, ukitumika kwa uaminifu, umejiingiza kwenye mfumo wa heshima. Kuna namna tu heshima itakupata, itakunasa. Isaya 12, Isaya 52:13, tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, atakuwa juu sana. Isaya 52:13. Haya maandiko ni ya kuyadai, ya kuyadai. Lakini pia Mungu atabariki chakula chako, Mungu ataondoa ugonjwa kati yako. Mtumishi wa Mungu, Mungu ataondoa ugonjwa kati yako. Mungu atakupa miaka iliyojaa furaha, uzee uliojaa furaha, uzee mwema. Mtumikia Mungu kwa uaminifu, utapata uzee mwema. Ni haki yako. Unaruhusiwa kumdai Mungu ukifanya agano na Mungu na kutumika kwa uaminifu. Lakini pia ulinzi mkamilifu wa Mungu na maisha marefu. Ulinzi mkamilifu wa Mungu na maisha marefu. Unapomtumikia Mungu kwa uaminifu, unalindwa na Mungu. Hakuna mchawi anaruhusiwa kukuua. Hakuna ajali inaruhusiwa kukuua. Mtumishi wa Mungu hafi kwa kikao cha wachawi. Akimaliza kazi yake. Na sio bila taarifa, watu wa Mungu. Sio bila taarifa. Mimi nimeshakataa. Kifo sio tukio. Kifo ni season. Lazima mtu awe na taarifa ya season. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Wakati ni season. Alafu anasema kila jambo na majira yake, alafu na wakati kwa kila kusudi, si ndio? Alafu anasema wakati wa kufa na wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ningekuwa na muda ningekuelezea hiki kitu ni muhimu sana, kwa sababu kuna watumishi wa Mungu wengine shetani anakatisha maisha yao kwa sababu hawajui haki zao. Ufalme wa Mungu unakupa unachokijua na unachokiamini. Kwa kama mtumishi wa Mungu lazima ujue haki zako kama mtumishi wa Mungu za kupewa taarifa kabla ya kuondoka kwako duniani, na sio taarifa asubuhi jioni unaondoka. Wakati wa kuzaliwa. Kuzaliwa sio tukio. Ukiona mtoto anazaliwa sio tukio. Taarifa iko miezi 9 kabla ya kuzaliwa. Miezi 9 kabla unajua kuna siku atazaliwa. Ikiwa miezi 3 hapo, hilo sio kuzaliwa tena, hiyo ni abortion. Sasa angalia wakati kuzaliwa inatajwa na nini? Na kufa. Kama vile kuzaliwa isivyo tukio, Kufa sio tukio kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu lazima ajue haya ni majira yangu ya kuondoka, na aandae atakayempokea, na atoe taarifa aidha kwa wazi au kwa siri, kwa mafumbo. Wakati mwingine inaweza isiwe kwa wazi, lakini kwa mafumbo ambayo ikitokea anajua huyu mtu alikuwa anajua anaondoka. Mungu kwenye maandiko amekufa. Usiambie mbona askofu fulani alikufa hivi. Maandiko yanasemaje? Hilo tu. Tuachane na habari za watu. Watu tuvuruga. Kwa sababu watu hujui maisha yake mtu na Mungu. Hujui alikuwa anamjua Mungu kiasi gani, hujui alikuwa anafahamu haki zake kiasi gani. Hatujui yoyote, lakini tunajua kile neno la Mungu limesema. Fuatilia watumishi wa Mungu wote kwenye maandiko. Fuatilie Paulo. Kabla hatakiwi kufa anasema sifi. Wakati anatakiwa kufa anasema sasa namiminwa. Wakati wangu wa kufariki umefika. Nimevipiga vita vilivyo, mwendo nimeumaliza. Haya maneno Paulo akusemewa anaagwa, alivipiga vita vilivyo vizuri, wanamwangalia. Alisema mwenyewe. Haya maneno sio ya kusemewa kwanza, ni ya kusema mwenyewe. Wakati wangu umefika. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ana haki ya kulindwa na maisha marefu. Shetani haruhusiwi kukatiza uhai wako unapoamua kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Amen. Shika haki zako, hata kama unasikia roho inataka kutoka. Sio kama Stefano anambia mikononi mwako naiweka roho yangu. Ambia roho hauendi popote. Hauendi popote. Utakaa hapa hapa mpaka mimi nikuruhusu. Nimefuatilia mimi habari za mauti. Yesu anasema anazo funguo za kuzimu na mauti. Hizo funguo ni kwa ajili yetu, sio kinyume chetu. Funguo ni maarifa kimaandiko. Maana yake kuna ufahamu wa mauti na kuzimu. Ukiujua umepata ufunguo wa kufungulia au kufungia mauti. Mimi nimefuatilia kwa kina. Kwa hiyo kitu imeniingia ndani, yani huwezi kunizuia nisiseme, nitasema tu. Kwa sababu imeniingia na ni neno la Mungu limesema. Na Mungu analiangalia neno lake apate kulithibitisha. Kwa kama mtumishi wa Mungu usikubali tu, yani naweza nikalala, hujui kesho bwana, naweza nikalala kesho nikaamka nimekufa. Sio kwa mtumishi wa Mungu, anapaswa kujua. Siongelei utakufa aina gani, lakini yoyote, aina yoyote utakayokufa lazima iwe na taarifa. Aina yoyote ya kuondoka, lakini lazima iwe na taarifa, kwa sababu kifo ni season, sio tukio kimaandiko. Bwana asifiwe sana. Waangalie watumishi wa Mungu kina Stefano, kina Paulo, kiongozi wetu Yesu. Yesu wamejaribu kumuua zaidi ya mara 20. Zaidi ya mara 20. Sisemi hautakutana na hatari za kutaka kukuondoa. Hizo ni kawaida. Hizo ni kawaida. Lakini hauondoki mpaka umemaliza nukta ya mwisho ya utumishi wako. Yesu aliondoka baada ya andiko lake la mwisho kutimia. Yuko msalabani anagundua hapa nataka kufa, kuna andiko halijatimia, akasema naona kiu. Wakasema ili andiko litimie, wakamletea siki badala ya maji. Anasema naye alipoletewa vile akajua yote aliyoandikiwa yametimia. Anasema imekwisha, mikononi mwako naweka roho yangu. Lakini unajua tangu mwanzo Yesu alikuwa anajua alichoandikiwa. Maana hivi vitu sio rahisi kuviishi kama sio mtu wa neno la Mungu. Yesu alikuwa anajua alichoandikiwa, ndio maana unaona anaenda mlimani, anarudi anasema, anafungua chuo cha Isaya, anasema hili neno limeandikiwa, limeandikwa kwa ajili yangu. Anatoka pale unaona anaenda mahali fulani, anasema kama alivyoandikiwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anajua natakiwa niende pale, niende pale, niende pale. Kwa hiyo katika kuangalia alivyoandikiwa, anaona kabisa andiko langu la mwisho halijatimia. Wakitaka kumuua anajiepusha nao, wakitaka kumuua anawakwepa. Wamejaribu kumuua zaidi ya mara 10 na karibu mara 20, anawakwepa. Lakini mwisho anasema sasa wakati wangu umefika, nikamateni, niueni. Kila alichokuwa anataka kisitokee anajipeleka kitokee. Kwa nini? Wakati umefika na anajua, ana taarifa, sio emergency. Bwana asifiwe sana. Kwa hakikisha wakati unatumika kwa ujasiri kabisa, usikubali shetani akatize maisha yako. Wakati unapanda gari Si unajua unatakiwa uendelee kumtumikia Mungu. Unapanda gari unasema hii gari hairuhusiwi kupata ajali, hairuhusiwi. Kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko ndani ya hii gari. Hairuhusiwi kupata ajali. Kwa hata kama kuna pepo ilijipanga kusababisha ajali, najua kuna mtu ameshasema hairuhusiwi kupata ajali. Unajiambia siruhusiwi kufa kabla ya kutimiza kusudi langu. Hakuna mauti itaniondoa. Unajiambia hakuna kansa inaruhusiwa kukaa kwenye huu mwili, haiwezi kukaa. Inakaa kutafuta nini? Haiwezi kuniondoa. Nitaishi na kulitumikia kusudi langu mpaka mwisho. Haya mambo unajijengea imani kabla, usisubiri yatokee. Yakitokea una imani utachanganyikiwa. Utakuwa unaruka maombezi haya kwenda maombezi mengine wakati una neno la Mungu hapo. Jijengee imani sasa. Fuatilia vizuri, alafu kamata hicho ambacho umekiona kwenye neno la Mungu. Anza kukiishi kwa uaminifu kama mtumishi wa Mungu. Siongelei mtumishi wa michanganyo. Kama una michanganyo, kuna kikao tu kimoja cha wachawi kitakuondoa. Ni wale waliomaanisha. Bwana asifiwe sana. Usahau yafuatayo wakati namaliza unapomtumikia Mungu. Namba 1, usahau yafuatayo, tumtumikie ni Mungu, sio wanadamu. Kwa hiyo maana yake mwajiri wetu ni nani? Mungu, sio watu. Kila unapofanya cha utumishi, usahau ni Mungu ndo amekupa hiyo kazi. Namba 2, atakayekuwa ni Mungu, sio wanadamu. Usiwape watu mzigo wa kukulipa, watakulipa chini ya kiwango. Aliyekuita ni Mungu, atakayekulipa ni Mungu. Kwa hiyo usimpatie mtu wajibu wa kukulipa, utajipunguzia thawabu. Na chochote ambacho ikitokea umepewa, sio malipo, sio malipo. Kwa hiyo usidai malipo. Kama ni utumishi, usidai malipo. Tumika, Mungu atakulipa. Mungu atakulipa. Unaweza ukadai malipo, kumbe umejipunja. Mungu ndo anajua. Akulipe afya, akulipe ulinzi, akulipe uchumi mzuri, akulipe watoto wazuri. Mungu anajua akulipe nini. Lakini ukisema mimi wa bei fulani, maanake unazuia hivi vingine vyote. Wewe unafikiri maisha ni hela peke yake. Unaweza ukawa na hela una afya. Unahitaji malipo ya afya pia kwa utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukidai malipo umejishusha hadhi, lakini ukidai malipo umekiuza cha Mungu. Ukidai malipo kwa utumishi, msukumo wako wa kufanya ni Injili na ufalme wa Mungu na sio au pesa. Msukumo wako wa utumishi, hakikisha unatunza motivu yako kama mtumishi wa Mungu. Ilinde. Kuna wakati itajaribiwa kutoka, itajaribiwa uvutwe na vitu vingine. Ilinde kwa uaminifu motivu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kufanya agano la kumtumikia Mungu leo. Usisubiri kuchaguliwa. Asubiri Mungu akiniona nikiwa shemasi nitaanza utumishi. Usisubiri. Chagua mwenyewe, mwambie kuanzia leo ninaamua kumtumikia Mungu. Hata kama huna cheo, usubiri cheo. Amua kufanya agano la kumtumikia Mungu. Jipeleke mbele za Mungu kama mtumishi wa Mungu. Usitumike tu, usifanye tu cha Mungu. Fanya kwa agano. Unajiambia kuanzia leo mimi sio msafisha kanisa, mimi ni mtumishi wa Mungu anayesafishaga kanisa. Kuanzia leo mimi sio msafisha choo cha kanisa. Mimi ni mtumishi wa Mungu anayefanya nini? Anayesafisha choo cha kanisa. Mimi sio mtu mpambaji wa kawaida, wapambaji wanapamba hadi kumbi za starehe huko. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye anapamba. Mimi si tu mwalimu, walimu wako wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye anafundisha neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye anahubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Hana alifanya maamuzi kwa akasema ukinipa mtoto atakutumikia. Akafanya agano kwa ajili ya Samuel. Na Mungu akaliheshimu lile agano. Samuel ni mtumishi wa Mungu. Maanake Mungu anaheshimu agano la mtu binafsi. Vipi Samuel mwenyewe akisema naamua kumtumikia Mungu?
Mungu ataheshimu zaidi. Kwa wewe fanya agano la kumtumikia Mungu, usitumika tumika kumaanisha, tumika kama agano, alafu utaanza kuona haya mambo yote. Nimefanya agano na mteule wangu Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu kichwani. Bwana asifiwe sana. Kumbe wale ambao wanafanya agano na Mungu, Mungu anawapaka mafuta. Mafuta ni uwezesho. Kwa hata leo wale ambao watadhamiria kufanya agano la kumtumikia Mungu kwa haya ambayo tumejifunza, Mungu anaweza na hayo mafuta yakatuwezesha kumtumikia Mungu kwa usahihi. Amen. Nataka kwa dakika 3 zilizo